Naam. Mkuu wa mkoa wa Pwani Evarist Ndikilo amewatoa hofu wakazi wa mkoa huo dhidi ya operesheni inayofanywa na vyombo vya usalama vya ulinzi na usalama katika wilaya ya Kibiti, Mkuranga na Rufiji kuwasaka wahalifu wanaoendesha mauaji ya viongozi wa serikali za mitaa na polisi katika wilaya hizo. Akizungumza na wadau wa maendeleo kutoka wilaya zote za mkoa huo wilayani Kibaha, Ndikilo amesema kwa sasa hali ya mkoa wa Pwani iko shwari na hivyo wananchi wasiogope kufanya shughuli zao. Joseph Chiwale aliyeko mkoani Pwani ametuandalia taarifa ifuatayo.
Mkuu wa mkoa wa Pwani Mhandisi Evarist Ndikilo amezungumzia hali ilivyo katika wilaya za Kibiti, Mkuranga na Rufiji ambazo zimekumbwa na matukio ya wahalifu kuvamia na kuwaua viongozi wa serikali za vijiji pamoja na polisi kwa kuwapiga risasi, ambapo katika tukio la hivi karibuni polisi 8 wameuawa kwa kupigwa risasi baada ya gari lao kushambuliwa kwa risasi na kupinduka.
Nichukue fursa hii kuwahakikishia wajumbe kwamba mkoa wetu uko salama. Vyombo vyetu vya dola vinaendelea na kazi maalum katika maeneo haya. Vyombo vyetu vya dola vinaendelea na operation maalum ya kuwasaka wale wahalifu, majambazi ambao wamekuwa na utaratibu wa kufanya mauaji ya viongozi wetu wa vitongoji, viongozi wetu wa vijiji na baadhi ya viongozi wa serikali, na hivi majuzi maaskari wetu 8 wamepoteza maisha.
Akizungumza na wadau wa maendeleo kutoka wilaya zote za mkoa huo wilayani Kibaha, Ndikilo amesema kwa sasa hali ya mkoa wa Pwani iko shwari na hivyo wananchi kutoka katika wilaya za Kibiti, Mkuranga na Rufiji wasiogope kufanya shughuli zao za kujiingizia kipato kwa kuhofia doria za vyombo vya dola zinazozunguka kuwasaka kwa udi na uvumba wahalifu hao.
Hata juzi juzi hapa nimepata malalamiko kwa baadhi ya wananchi kwa mkoa, tunaonewa, tunaonewa. Vyombo vya dola havipo kwa ajili ya kumwonea mtu hata kidogo. Vyombo vyetu vipo kwa ajili ya kumlinda raia na mali zake na sio vinginevyo. Hakuna sababu ya mwananchi kuviogopa vyombo vya dola ambavyo vipo kwenye maeneo hayo. Vipo kwa ajili ya kumlinda mwananchi na mali zake. Mwananchi yeyote ambaye amekimbia makazi yake, aliyekwenda kujificha porini, manake huyo sio raia mwema. Raia mwema hawezi akakimbia vyombo vya dola, vipo kwa ajili ya kumlinda. Ukikimbia manake ni kwamba una makando kando yako ambayo pengine unataka kuyaficha.
Amewataka wakazi wanaoishi katika wilaya hizo pamoja na wageni wanaotembelea maeneo mbalimbali kuheshimu amri halali zinazotolewa na vikosi vya ulinzi na usalama wakati wa operesheni hiyo.
Rai yangu kwa wananchi wa mkoa wa Pwani na hususan kwenye maeneo hayo, watoe ushirikiano wa kutosha kwa vyombo vya dola. Ukiambiwa simama ni kwamba usimame. Ukiambiwa funga duka lako sasa, ni funga duka lako sasa. Vyombo vyetu vinafanya kazi taarifa za kiintelijensia, wala hatubahatishi.
Joseph Chiwale, TBC, Pwani.
Naam, asante sana Joseph Chiwale, na tuirejee habari yetu ambayo hapo mwanzo haikuwa tayari na sasa hivi tunaweza kwenda nayo, ni kutoka huko.